Saa imefika, Mungu anataka tuombe, na utaona nguvu ya kuomba ya ajabu sana. Na nimekwambia unapoomba, sikiliza, wewe unaomba lakini kuna kazi. Kuna watu wengine Mungu wasaidie kufungua macho yao waone. Waone katika roho kile wanachokifanya siku ya leo. Mungu ameahidi baraka, na ili uweze kufikia baraka kuna vita. Na kuzimu nayo inajipanga, naona itawashinda. Sema kwa alama hii tutawashinda, hakika watatoka. Mungu anasema pale ambapo ndio wamejiapisha, hapo ndio wanangu mtapigana vita, mtashinda. Na mkishinda mnafikia kwenye utukufu mwingine wa ajabu sana. Kutoka hapo watu wengi walioitwa wana vision, wana dreams zao, wana maono yao, lakini hawakujua maono yao ili yaweze kutimia kuna vita. Saa Mungu anapowaambia juu ya vita hawatii. Na kama hawatii, nini nakuja? Mauti huwa inakuja. Ukishindwa, mauti inakuja kuua. Yesu ili ashinde msalabani alitumiwa nini? Mauti. Ndio maana watu wengi wamekufa na maono yao. Shida nini? Wameshindwa mitihani. Vuka Yordani usishindwe na mitihani. Usihurumie mwili, kuna saa inakuja ya raha. Sasa ni saa ya vita. Uko tayari? Utatengua mitego yote iliyotegwa na adui. Utatengua mitego ya mauti. Utategua mitego ya magonjwa. Utategua mitego ya kisasi. Utategua mitego ya faraka. Na mambo yote mabaya yaliyotegeshewa. Tengua. Ukilitumia jina la Yesu kama silaha, kama nyundo, kama silaha ya kila namna. Ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha. Waibrania anasema 12:2. Ngoja nisome neno hili, maana wengine wanasema labda haijaandikwa hivyo. Waibrania 12 na ule mstari wa pili. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Baada ya hapo naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Hajaanza tu kwenda kuketi kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, manake aliona ahadi ya Mungu, vision ya Mungu, maono ya Mungu, lakini kuna mtihani. Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, akijua Mungu ameniahidi kwenda kufikia pale. Uko tayari? Baba, nimelinena neno lako na watoto wako wamesikia. Kwa kuwa ni majira ya vita, ninaomba ufungue mbingu na uachilie neema ya Roho wako ya maombi na mamlaka ya Kristo. Tumia mioyo yao na vinywa vyao vikawe ndimi za moto, zikiharibu ufalme wa maadui na maajenti. Bwana, asante kwa kunisikia, na malaika wako watande pande zote nne katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba. Saa ya kuomba, fanya vita vya kiroho. Karabashanda robobosa kanda ritoloria masaya kanda rabaloria masanda. Ni saa ya kuomba. Ritotosa, haribu, tengua mitego ya ibilisi, tegua mitego ya maajenti, tegua mitego ya kuzimu, tegua mitego. Kanda ramashaya kanda rito soto kanda rabalo kanda riana sanda ritotosita ritotomasa ritototama kariatolorita. Tengua kila silaha, tengua kila vikao, tengua kila mauti, tengua uchawi, tengua faraka, tengua magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Tengua ajali, kariadosito, angusha kila ngome, Angusha kila maneno, yafutilie mbali, yasitokee wala yasitimie. Waliojiapisha kuzimu, waliojiapisha maajenti, waliojiapisha wabaya, rito sotosika, silaha zao ziwageukie wao, silaha zao ziwapige wao. Rito sotosika, rito mandata basa, rito tosika. Haribu malango ya kuzimu, haribu mipango yao, haribu vizuizi vyao, bomoa bomoa malango yao, bomoa bomoa mageti yao, bomoa bomoa mashimo yao. Achilia moto kwenye mashimo yao, achilia moto kwenye mapango yao. Kila silaha iliyofanyika kinyume chako, iliyofanyika kinyume cha kanisa, tunaharibu hizo silaha. Kila maneno yaliyotamkwa tunayahukumu hayo maneno kuwa makosa. Rito sotosika. Kila uchawi uharibike. Kila mitego tunategua, mitego ya majini, mitego ya magonjwa, mitego ya mateso, mitego ya ukichaa, mitego ya umento, mitego. Haribu hayo malango kwenye miji ya watu, haribu hayo malango kwenye madirisha ya nyumba za watu, haribu hayo malango, haribu hayo malango ya mauti, haribu hayo malango ya laana, haribu hayo malango, haribu hayo malango. Usinyamaze, pigana vita. Bwana yu upande wako, Bwana yu upande wetu. Bwana anatuandama kupigana upande wako. Kwa jina la Yesu Kristo, na haribu hizo ngome, na haribu hayo malango, na haribu hayo mauti, na haribu hayo magonjwa, na haribu hizo faraka, na haribu kwa jina la Yesu. Futa saini zao, futa saini zao, futa ishara zao, futa maneno yao, futa viapo vyao. Rudisha, rudisha afya yako, rudisha njia zako, rudisha mtaji wako, rudisha njia zako, rudisha biashara yako, rudisha chochote walichokuibia. Rudisha uzao wako, rudisha utumishi wako, rudisha kibali chako. Wengine wanasikia kama kichomi kwenye kifua wakati anaomba. Endelea, hiyo kitu kitaondoka. Endelea. Kila aliyewekewa ugumu, ugumu uondoke. Haribu ule ugumu waliokuwekea ugumu kwenye ulimwengu wako wa roho. Ng'oa ule ugumu, ugumu wa kufikia maono yako, ugumu walioweka kama jiwe. Ng'oa huo ugumu, ng'oa huo ugumu, ng'oa huo uzito. Jitenge na huo uzito. Baba, nakushukuru, tumekuwepo mbele zako sasa na uweza wako wa kifalme uko mahali hapa. Kuna mtu ambaye ameteswa na kuumwa na kichwa kwa muda mrefu sana. Wewe mwenye mateso ya kichwa kwa muda mrefu, Mungu anakufungua hapo ulipo. Unaondolewa hayo mateso ya kichwa. Naona alama uliyowekewa kwenye kichwa. Umewekewa alama kwenye kichwa, alama ya mateso. Na walisema mateso yataendelea kwenye kichwa mpaka yakija kuzidi wanakuua. Na haribu hiyo roho ya mauti kwenye kichwa. Jesus. Jesus. Mwingine ameharibiwa kwenye ulimwengu wa roho, amekuwa kichaa. Ndio maana ishara ya kichwa, umekuwa kichaa. Na kufungua hicho kichwa katika jina la Yesu Kristo.
Jesus. Umekuwa kama mtu unayetaka kuchanganyikiwa ukifikiria mambo yanayokusonga. Unapofikiria mambo yanapokusonga, nasikia Mungu ananiambia wamekaza hukumu kwa ajili yako. Mungu anaondoa hiyo hukumu walioikaza juu yako, hukumu ya mateso. Nasema na wale wote walioachiliwa hukumu ya mateso kwenye ulimwengu wao, ili uwe mtu wa mateso, kwa jina la Yesu Kristo na haribu hiyo nguvu ya mateso. Kuna mtu ana shida kwenye mgongo wake, mgongo wako na shida. Ninaona pingili ya mgongo wako na shida, huwezi kuinama. Umekuwa na mateso ya mgongo. Nasema nguvu iliyokaa kwenye mgongo inayoleta mateso, ninaamuru kutoka sasa, achilia mgongo. Mgongo wako nyoke, mgongo wako funguke. Hiyo misuli na mifupa ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ana shida ya mkono wake wa kushoto. Mkono wako wa kushoto, una shida ya mkono wa kushoto. Kwa jina la Yesu Kristo, shika mkono wako wa kushoto. Wewe ulio na shida ya mkono wa kushoto, mwingine kuanzia kwenye bega, mwingine kuanzia kwenye kiwiko kuja hapa. Naona kama mkono ambao umepata injury, umeumia. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru kutoka sasa, uwe umeunga ama umevunjika ama ni mateso ya mifupa ama ya misuli, ninaamuru kutoka sasa. Mungu anakuponya hapo ulipo, anaponya huo mkono, unaponywa huo mkono sasa hivi kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na hayo maumivu mengine yalikuwa yanaanza kukimbilia kwenye moyo. Naamuru ule moyo ambao umekuwa ukipata shida na kufungua huo moyo, mateso kwenye moyo, come out! Hayo mateso yanayokufuatilia kwenye moyo, na ufungua huo moyo katika jina la Yesu. Na achilia uzima wa Kristo ndani yako. Kuna mtu amekuwa akiteswa na ulevi. Kuna mtu anateswa na roho ya ulevi, na unajaribu kuacha inakuwa ngumu. Unateswa na roho ya ulevi, alcohol spirit, alcohol spirit. Shika kifua chako wewe ambaye umekuwa na shida ya ulevi. Bwana anakufungua kutoka sasa hivi. Hautapata tena furaha ya kunywa pombe. Na ikemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Iachilia nafsi yako na kutenga nafsi yako na roho ya ulevi. Na kila aliye mgonjwa, kila aliye na mateso, shika kifua chako uliye mgonjwa. Mateso ya athma, ama wengine wanaita pumu, shida ya kupumua ya kifua. Ninaamuru kwenye afya yako, mwili wako, kila roho ya mateso ya magonjwa, nakemea nguvu ya mateso ya magonjwa. Achilia watu hawa, mateso ya magonjwa, achilia miili ya watu hawa. Ng'oka kwenye chembe ya moyo, kifafa, kwa jina la Yesu Kristo. Chembe ya moyo, kifafa, achilia mtu huyo. Chembe ya moyo, kifafa, achilia mtu huyo. Come out. Naona mateso ya miguu, mateso ya miguu. Miguu yako imekuwa ikiwaka moto, unatamani hata kuweka maji. Kuna kitu umekanyagishwa. Ninaona nguvu uliyokanyagishwa. Wengine walipita kwenye njia unakanyagishwa. Nguvu uliyokanyagishwa kwenye miguu, na ikapelekea kila kitu kikaanza kwenda mrama, kila kitu kikaanza kukataa.
Nguvu zilizokanyagishwa kwenye miguu, come out. Come out. Mateso ya miguu, mateso ya miguu, come out. Achilia hatua za watu hawa, achilia misuli yao, achilia magoti yake, achilia magoti yake, achilia miguu yake. Out! Out! Roho ya kisukari, roho ya kisukari, kisukari, come out! Out! Roho ya hasira. Kuna mtu ana shida na hasira, ng'oka roho ya hasira. Biblia inasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu, na kutenga na hiyo roho ya hasira isikutese tena. Nafungua na hiyo miguu yako, nafungua na hayo magoti, nafungua hiyo miguu, nafungua na hayo magoti, nafungua hiyo miguu, nafungua hayo magoti, nafungua hiyo miguu, nafungua na hayo magoti, nafungua hiyo miguu, nafungua na hayo magoti. Come out! Get out! Get out! Ninaona mtu ana shida ya kiuno. Kiuno chako, kiuno chako, kiuno chako. Unafunguliwa kiuno, unafunguliwa kiuno, unafunguliwa kiuno. Na wewe niliyosema tatizo la miguu inawaka moto, na mwingine miguu yake haina nguvu kuanzia kwenye magoti na kwenye kiuno, jointi zako hazina nguvu. Ninakuamuru sasa, naachilia nguvu ya Kristo ndani yako, nguvu ya Mungu aliye hai ndani yako, na kufungua miguu yako itiwe nguvu, na kufungua miguu yako itiwe nguvu, na kufungua uliokanyagishwa uchawi, waliokukanyagisha uchawi ukawa mlemavu, waliokukanyagisha uchawi, na kufungua huo uchawi uko kwenye kidole chako, kidole chako gumba, kidole chako kwenye kucha, kwa jina la Yesu na kufungua. Come out. Ninaamuru miguu yako imetiwa nguvu, tembea. Tembea, uliwezi kutembea. Achilia, tembea. Achilia, tembea kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na kisukari bye bye. Na kisukari bye bye. Na asthma bye bye. Na ninakukemea kansa. Na kukemea kansa. Na kukemea roho ya kansa. Na kukemea kansa. Kansa ya ziwa, kansa ya titi, kansa ya tumbo, kansa ya kizazi. Na kukemea kansa. The mighty name of Jesus Christ. Achilia mwili wa mwanadamu huyu. The mighty name of Jesus Christ. Na kufungua uwe huru. Bwana anakufungua uwe huru. Kila ufalme usiotokana na Yesu Kristo, kila ufalme uliokuvamia usiotokana na Yesu Kristo, ufalme wa mapepo, ufalme wa kichawi, ufalme wa nguvu za giza za kila namna, kwa jina la Yesu Kristo, achilia anga la watu hawa, na nawatamkia kutoka sasa wawe huru na wawe wazima kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Amen. Uko huru katika jina la Yesu Kristo la hai. Na kutamkia furaha ya Mungu katika jina la Yesu. Na kutamkia ushindi wa Kristo katika jina la Yesu. Na kutamkia furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Na kutamkia nguvu ya ushindi katika jina la Yesu. Na kile ilikuwa ni mateso kwako, shida kwako, unaweza ukajinyosha ukajiangalia. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe uliokuwa na udhaifu sasa una nguvu. Wewe uliokuwa mgonjwa sasa wewe ni mzima. Wewe uliokuwa na mateso, mateso yameondoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa neno lako. Tunakushukuru. Na sisi sote tunajikabidhi mikononi mwako. Neema na ulinzi vikawe pamoja nasi. Na furaha ya Roho Mtakatifu ikatande pamoja nasi tutokapo na tuingiapo. Asante kwa kuwa umenifanya kuwa mshindi. Asante kwa kunifanya kuwa mshindi. Na nimepokea baraka kutoka kwako. Na hakuna atakayezizuilia tena. Na utapigana na maadui zangu siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.